Kuhusiana na sakata ambalo limejitokeza hivi karibuni la Mwijaku kuweza kumtoa au kumweka bondi mke wake kutokana na mechi ya Simba na Yanga. Sasa wazee wa Yanga wameingilia kati na hii ni kuweza kumzuia kijana wao Ali Kamwe kutokwenda kumchukua mke wa Mwijaku na kumshauri kwamba kulinda utu wa Alice ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Sasa wazee wa klabu ya Yanga wamezungumza hilo na wamesema, wamemuonya Mwijaku kwamba kama unakuwa umemchoka mke wako ni bora umwandikie talaka na kuweza kumwacha kuliko kumwekea bondi. Ni kitu ambacho si sahihi kwa mtu kufanya kitu kama hicho. Sasa wazee wa Yanga wameweza kusisitiza hilo, lakini pia Ali Kamwe ameweza kusisitiza huo mpango wake wa kwenda kumchukua mke wa Mwijaku. Lakini neno ambalo amelitoa Ali Kamwe kupitia kauli yake kwa Mwijaku, amemwambia neno moja kwamba wewe ni mweo. Sasa hiyo ni kauli ambayo ametoa Ali Kamwe kwa Mwijaku. Lakini kupitia 22255 tutaendelea kupiga story kuweza kumtafuta Mwijaku na yeye ataliongeleaje kuhusiana na hili ambalo wazee wa Yanga wameliongea. Sasa cha msingi ni wewe kuweza kutune tu pia, na kikubwa kwamba kila kitu ambacho tunakifanya sisi hapa, hii zote ni juhudi zenu nyinyi member of Chazima Story. Kwa hiyo kila mtu ambaye amekuwa amesupport Chazima Story, basi tumekuverify, tumeverify kila mtu ambaye anakuwa supported na sisi hapa ili kuweza kuleta kitu kizuri zaidi. Umekuwa verified pia na kila sehemu au na changamoto ambayo tunaitoa sisi, basi unakuwa unakabiliana nayo. Wewe tumekuverify.